Shirika la Mtandao wa Watoto na Vijana MYCN Zanzibar kupitia programu ya Wanahabari Vijana Zanzibar imeandaa na kushiriki katika futari ya pamoja iliyoshirikisha wadau na taasisi mbalimbali ambao ni marafiki wa wanahabari vijana Zanzibar. Akizungumza katika futari hiyo, mwenyekiti wa Baraza la Vijana Zanzibar ndugu Hamis Rashid Khair maarufu Makoti amewapongeza wanahabari vijana kwa kuandaa futari hiyo, kwani inaonyesha vijana wana uwezo wa kujisimamia na kuwa viongozi imara kwa baadaye.
Futari hii ni tija kwa kweli kwao, lakini pia inaonyesha namna gani vijana wanaweza kujisimamia wenyewe na kuwa viongozi imara wa baadaye, kwa sababu maandalizi haya yamekuja muda mfupi na wamefanikisha. Kwa hiyo hii pia inaonyesha kwa namna nyingine pia umoja wao, namna gani wanaweza kuwa wamoja. Wamealika hapa vijana mbalimbali ambao wanahusiana masuala ya habari, lakini pia wamenialika mimi kama mwenyekiti wa Baraza la Vijana Zanzibar kuwa nao pamoja. Lakini niwaambie kwamba jamii, vijana hawa wanahitaji msaada mkubwa wa kusaidiwa, na hasa katika ile wizara ambayo inahusiana na masuala ya habari, masuala ya habari, lakini pia wizara yenyewe ya vijana iwaangalie sana, kwa sababu wameanzisha kitu kikubwa na kinaendelea, na sasa hivi takriban wana mwaka mzima wanaendelea na utaratibu huu. Kwa hiyo ni jambo la kupongeza sana kwa kweli. Kama Baraza la Vijana Zanzibar, hasa Baraza la Vijana wilaya mjini, wamefanikisha hii wanahabari vijana. Imeonekana kwamba kweli Baraza la Vijana sasa uundwaji wake, malengo yake yametimia. Kinachohitajika ni kuwasaidia tu.
Naye makamu mwenyekiti wa wanahabari vijana kwa furaha ameeleza hisia zake na kuwashukuru wote waliohudhuria.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Hadija Brahman Mwisha, ni mwanahabari kijana lakini pia ni makamu mwenyekiti wa wanahabari vijana Zanzibar. Kwa heshima kubwa sana napenda kuwashukuru wote ambao wameweza kujumuika nasi katika siku hii ya leo ya iftari yetu ambayo imeandaliwa na wanahabari vijana na kuweza kufurahi nasi kuweza kutimiza sunna hii ambayo tumeweza kuiandaa. Kwa niaba ya wanahabari vijana Zanzibar tunawaambia asanteni sana na tunawashukuru sana, tunawapenda.
Johnson Daba ni mratibu wa shirika la mtandao wa watoto na vijana MYCN kwa upande wa Zanzibar, ameendelea kuwahakikishia wadau kwa wanahabari vijana wataendelea kushirikiana nao ili kuhakikisha jamii inakuwa chanya.
Niwashukuru sana binafsi kama msimamizi wa programu hii ya wanahabari vijana kwa kuweza kuhudhuria katika iftari hii ya pamoja ambayo tumeiandaa. Iftari hii ni tumeita kama iftari ya marafiki wa wanahabari vijana, kwa maana tumeshirikisha taasisi mbalimbali ambazo tunafanya nazo kazi pamoja na ndugu zetu wa redio ambao wanahusika kwa ajili ya kutupa muda wa hewani. Kwa leo tumeona tufutari kwa pamoja katika Ramadhani ya 20 kwa siku ya leo, ikiwa ni moja ya walau kuchuma neema kidogo katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, lakini pia kwa ajili ya kujuana kama ndugu, kwa ajili pia ya kuwekana karibu, kushauriana mawili matatu. Naamini tunapokutana hapa, tunapokaa, tunazungumza, tunakuwa na vitu vingi sana ambavyo vinaweza vikatujenga, lakini pia vinaweza vikawa ni funzo, kwa sababu unaambiwa kutembea ni kujifunza kuliko kukaa. Kwa hiyo naamini mlikotoka mmetembea, mmekuja hapa, mmejifunza, mmeona nini watu wanafanya, na actually labda kama mna ushauri pia mnaweza kutushauri, lakini sisi tunawapenda sana wanahabari vijana, pia wanawapenda sana. Panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu tutaendelea kushirikiana na tutaendelea pia kuambizana kwenye mambo mbalimbali ambayo tunakuwa tunayafanya. Nipende pia kuomba radhi kama kuna chochote ambacho kimemkwaza mtu yoyote hapa kwa namna ya kipekee. Kwanza huenda labda kwangu, kwa vijana wangu ambao nawasimamia, au kwa uongozi mzima wa MYCN, kwa upande wa Zanzibar nipende kuomba radhi, lakini naamini wote ni vijana, tunaendelea kujifunza. Kwa hiki kidogo ambacho mmekipata, sio kikubwa sana, ni kidogo tunakiita. Kwa hichi kidogo ambacho mmekipata, sisi tunasema mkipokee kwa moyo mkunjufu, na inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia kwa namna ya kipekee katika kuendeleza kufanya shughuli nyingine zaidi. Tukijaliwa mwakani panapo uzima, huenda tukaandaa iftarisho kubwa zaidi ya hii. Hii imekuwa ni mwanzo tu na imekuwa ni ghafla, haina maandalizi sana, ni maandalizi ya ndani kwa ndani, underground. Kwa hiyo actually kwa hiki ambacho kidogo tunaomba mkipokee katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, lakini pia tunaomba Muwe mabalozi wazuri wa vijana wetu ambao ni wanahabari vijana. Mabalozi kwa maana ipi? Kwa kusikiliza vipindi vyao, kwa kushiriki pia vipindi vyao, lakini pia kwa kutoa ushauri katika vipindi vyao. Mimi niwashukuru sana, nisiwe na maneno mengi sana sana sana. Sina maneno mengi zaidi ya kuwashukuru na karibuni sana hapa Migombani, ndo ofisi zetu, hapa ndo vijana wanakutania, hapa ndo vipindi vyote vinaandaliwa kabla ya kuja huko redioni au kabla ya kwenda sehemu yoyote ile. Hata wale ambao mnawaona kupitia YouTube channel, mambo yote yanaandaliwa hapa. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana. Upande wa kina mama kule na kina dada, jamani, kina dada na kina mama niwashukuru pia na nyie kwa kuhudhuria na tambua uwepo wenu. Mwenyezi Mungu awabariki kwa hiki ambacho tumeshirikiana.
Niliyekusogezea story hii ni mimi Sister Naji, mwanahabari kijana. Endelea kusubscribe channel yetu ya Wanahabari Vijana TV kupitia YouTube kwa habari chanya.